Level TZ.
Jamani, hizi habari ni habari za Kiswahili kutoka Uswahilini, husema na Waswahili wenye Uswahili wao katika mambo yao ya Kiswahili.
Nini kuna hapa?
Kwa kweli ni jambo zuri mno. Sisi tunasema kwamba mtu anayekufa bila ya kuwa na watoto huyo amekufa vibaya, lakini mtu anayekufa na watoto basi huyo amekufa vizuri. Sasa kuna tafsiri ya hili neno, kuna tafsiri ya hili neno. Mtu mwingine unaweza ukawa una watoto lakini wale watoto hawakusaidii kitu, sawa sawa huna watoto, hawawezi kuendeleza ulichokuwa nacho wala kitu gani wala hakuna.
Ikae katikati.
Ndio maana wakati mwingine utakuta watu wanagombea mtoto wake afanye kile ambacho walichokuwa wanafanya ikiwa ni chema, lakini wengine hata kibaya. Maana mtu mwingine mwizi hapo asema da, watoto wangu hakuna hata mmoja alionilisi kazi yake ya wizi. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba tunasema kama ni mgomba, haya ndio yale mapandikizi ya mgomba huu. Haya ndio mapandikizi, na hivi ndio inavyotakiwa. Sitaki kusema sana kuhusu kwenye habari ya dini, lakini Waislamu wanaambiwa kwamba mtu akifa amali zake zote zimekatika. Nitaitaja moja tu ambayo ndio hiyo imetokea, ila yule ambaye ameacha mtoto mwema. Mtoto mwema hawamaanishi mtoto tu kutoka katika maungo yako, hapana. Wanamaanisha pia kama umemfundisha mtu kuendesha gari, kama umemfundisha mtu, ndio hiyo kazi yenu ya nini ya kuchungulia chungulia watu humu na nini. Maana wakati mwingine mimi mnanishinda hii. Eti mtu anaangalia na jicho moja, sio uhuni ule. Wewe ukiangalia macho mawili ndio unaona sawa, wewe ukiangalia jicho moja ndio unaona sawa, kama sio uhuni kitu gani? Kufundishana kwa kamera hizo, yani utakachomfundisha chochote mwanao, yule mwanao wewe ndio baba yake. Na hivi ndio. Kwa hiyo hawa waliopo hapa tunawaona wamekuja kuonyesha kwamba wao ni watoto wa wale waliopita. Kwa hiyo mimi niseme kwamba hichi ndio kitu ambacho watu wengi wanatakiwa kuwa nacho. Nafikiri kuna watu wengi wakiulizwa kwa nini wameingia kwa uandishi wa habari, wanaweza wakamtaja mtu. Yule mtu aliyomtaja, basi inshallah Mwenyezi Mungu ampe ujira wake.
Inshallah.
Kamanda Mkavu na Sudi Brown, na nyinyi pia inshallah Mwenyezi Mungu awalipeni kwa yale ambayo mmeyatenda.
Inshallah.
Wale wa ukae kumwetu mpo?
Twabaha.
Bwana, kikubwa kwanza mbea aulizwi.
Ndio.
Mbea anaweza akalitengeneza jambo tu yeye mwenyewe. Kwa mfano mimi nishaanza kutengeneza jambo, ningeondoka hajawaleta hawa watu. Mimi ningeondoka na jambo hapa kwamba wamegombana na Sudi. Washatukanana, washapigana. Au sio? Kwa na mimi ningetafuta kwa kwenda kuliacha.
Ndio.
Sio wamepigana siku ile pale. Yaani wako na nini hapa? Yaani jamani. Lakini walichokifanya Sudi na Bwana Kwisa wamefanya kitu kimoja kikubwa sana kama alivyosema mzee. Tunatakiwa tugawane vijiti au tupeane vile vijiti. Ukiona sehemu fulani pako pazuri kwako, basi gawa kijiti kwa wenzio wanaostahili. Naamini hata sisi tuliokuwepo hapa wengi wetu kama alivyosema mzee, sio kwamba tumetoka tulikotoka tu tukawa hivyo, hapana. Lakini kuna mtu ambaye alitushawishi mpaka tukafikia hatua hii. Hata mimi nimeshawishiwa. Umeshanielewa eh? Wapo watu wengine wanakunywa pombe wameshawishiwa. Wapo wanaweza kutukana pia nao, kuna mtu anamsoma, kuna mtu ana matusi mazuri. Yaani kuna muda mtu anakutukana mpaka wewe unaitukana unasikia raha. Yaani unaanza unataraddad, yani unajisikia hamu kwamba kwa nini siwe mie? Kwa kuna siku na wewe unajikuta mtu kakukoroga linakutoka. Mazito mazito. Kwa hiyo hili ni kubwa, lakini pia naamini watafanya kitu kikubwa na kizuri kwa wale wa Mbeya. Tunazidi kutanua wigo. Wigo unazidi kutanuka. Kama imefikia hatua sasa ya kuwa kama taarifa ya habari, kama zilivyo taarifa nyingine, kuna wale sijui nani nani, tunaona kwamba sasa hivi watu wa sijui mkuu wa mkoa sijui wa wapi anasema hiki na hiki. Sasa hivi sasa tutakuwa sio mkuu wa mkoa wa wapi au wakuu wa mkoa sijui wa mkoa nini, wataongelewa na sehemu yao husika. Sisi tunauliza wa Mbeya wa Moshi walifanya 1 2 3. Wa Mbeya wa Mtwara walifanya hivi. Kwa hivyo jamani, huko huko mlipo mikoani, hii ndio nafasi ya nyinyi kuomba nafasi au kuomba kazi, kwamba na wewe uwe ripota kutoka huko.
Kabisa.
Nikitoka mkoani Mara ni mimi Mbeya mwenzenu fulani. Tunataka hivyo, sio tufundishane kutukana tu. Ingawa kuna muda nampongeza aliyetunga matusi.
Kwa nini?
Kuna muda Nguvu ya kupigana unambwagia mtu neno unakimbia.
Ndio. Nguvu iko hapa.
Kuna muda mtu una mdomo Wazalamu, si unatujua sisi, tunakusema
Ndio. Maneno mengi
Mpaka unakufa.
mpaka unakufa.
kabisa.
Mfano mzuri si nani? Mheshimiwa nani aliwahi kumsema mtu alianguka mtu
Mpaka ka
Kaanguka chini.
akazimia.
do.
Mheshimiwa alimsema mtu.
Hatari.
Kwa hivyo jamani, ndio kama hivyo. Shukrani sana kwa kuja, lakini pia shukrani sana kwako na Bwana Sudi popote pale alipo, Mwenyezi Mungu awaongezee.
Nashukuru pia. Yeah. Yes.
Hata na sisi pia kuna watu wanatuambia, oh, waliokuja wale mitandaoni wanaochekesha mitandaoni unawaonaje?
Amina.
Kwani si wakati tumekuja na sisi waliotutangulia walikuwa wametuonaje? Mwana kulitaka mwana kulipata.
Hatari.
Kidogo kidogo tuendelee.
Mimi naitwa Madebe Lidai au kipenda nite Nabii Mswahili. Nakushauri usiache kusubscribe, kucomment na kulike Top Level TZ ili uweze kupata taarifa tofauti tofauti na mzuri mzuri ambazo zinatokana ndani ya dunia. Umeelewa eh? Nasema kumwaga ndani raha sana. Tatizo lipo kwenye kudeki.